Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Kwa mujibu wa katiba, kwa sasa tume imeanza maandalizi ya mzunguko wa 12 kati ya mizunguko 13 ya uboreshaji wa daftari. Mzunguko huu wa 12 unahusisha mkoa huu wa Morogoro na mkoa wa Tanga katika halmashauri za wilaya za Bumbuli, Handeni, Pangani na Mkinga. Ndugu wadau, kufanikiwa kwa zoezi hili la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa mkoa wa Morogoro kunategemea sana ushiriki wenu katika kutoa elimu na kuhamasisha wananchi wenye sifa wajitokeze kwa wingi kuandikishwa au kuhamisha au kuboresha taarifa zao. Hivyo ni matarajio ya tume kuwa mtakuwa mabalozi wazuri wa kusambaza taarifa na kuhamasisha wananchi ili zoezi hili lifanyike kwa ufanisi na kwa mafanikio makubwa. Ndugu wadau, lengo la kukutana kwetu leo ni kupeana taarifa kuhusu hatua mbalimbali zilizochukuliwa na zinazoendelea kuchukuliwa na tume ili kufanikisha zoezi la uboreshaji wa daftari. Taarifa hizo pamoja na mambo mengine zinajumuisha zoezi lililofanyika la uhakiki wa vituo vya kuandikisha wapiga kura, uboreshaji wa majaribio, ununuzi wa vifaa na ushirikishwaji wa wadau kama tunavyofanya hapa leo.
Kwa mkoa wa Morogoro tunategemea kuandikisha wapiga kura wapya 302,752. Hii ni sawasawa na ongezeko la asilimia 18.7 ya wapiga kura wapo sasa kwenye daftari la kudumu wapiga kura kwa mkoa wa Morogoro ambao waliboreshwa mwaka 2019 2020 ambao ni 1,612,952. Kwa kama makisio haya yakienda kama alivyo, mkoa wa Morogoro wakati wa uchaguzi huu wa rais wa bunge na madiwani tutakuwa na daftari kwa wapiga kura lenye wapiga kura 1,915,704. Aidha, idadi hii kwa maana ya kitaifa na ya mkoa wa Morogoro inaweza kubadilika. Inawezekana kuna watu 2015 walikuwa na sifa ya kuandikishwa.
Naitwa Hassan Mikazi, ni mwenyekiti wa Chama cha Watu Wenye Ualbino Tanzania mkoa wa Morogoro. Leo ninayo furaha kubwa kushiriki katika mkutano wa Tume Huru ya Uchaguzi pamoja na wadau wa uchaguzi katika mkoa wetu wa Morogoro. Kama tunavyofahamu, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 7 mwezi wa 3 katika mkoa wetu wa Morogoro kutakuwa na uboreshwaji wa daftari la kudumu kwa wapiga kura. Kama tunavyofahamu, kuelekea mwezi Oktoba mwaka huu tutakuwa na uchaguzi mkuu wa serikali kwa maana ya madiwani, wabunge pamoja na uchaguzi wa Mheshimiwa Rais. Kwa kupitia mkutano huu tunawahamasisha wadau wananchi hususan watu wenye ulemavu kushiriki kikamilifu katika kuboresha taarifa zao katika daftari la kudumu la wapiga kura ili waweze kupata haki yao ya msingi ya kupiga kura. Na kwa watu wenye ulemavu Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi imeweza kuzingatia mambo muhimu kwa watu wenye ulemavu ikiwemo kupewa kipaumbele wakati wa kwenda kujiandikisha au kuboresha taarifa zao, lakini vile vile kuhakikisha kwamba wanaingiza taarifa za ulemavu. Na hii imekuwa ni kwa mara ya kwanza, kwa sababu huko nyuma watu wenye ulemavu wamekuwa wakipata changamoto wakati wa kwenda kupiga kura na kujiandikisha, kwa sababu Tume Huru haikuwa na taarifa muhimu zinazohusiana na watu wenye ulemavu. Kwa kupitia mchakato huu wa uchaguzi wa mwaka huu, tume imeweza kuweka kipengele cha kutambua hali ya ulemavu ili kuweza kuboresha mazingira ya ufikikaji na upatikanaji wa huduma katika mchakato mzima wa kupiga kura.
Naitwa Peter Kapinga, ni mwakilishi wa kundi la wajasiriamali ndani ya mkoa wa Morogoro. Leo nimepata fursa ya kuhudhuria mkutano wa Tume Huru ya Uchaguzi ambayo ni kwa ajili ya uboreshaji wa daftari la kudumu. Kwenye mkutano huu nimeweza kufaidika sana na mambo mengi yanayohusiana na umuhimu wa watu kwenda kujiandikisha katika daftari hili la kudumu.
Na kitu ambacho ninaipongeza Tume Huru, imeweza kukusanya makundi tofauti tofauti ili kupata maoni juu ya mchakato mzima wa uboreshaji wa ili daftari la kudumu. Kwa hiyo kitu ambacho ninaweza nikazungumza na jamii hasa katika kundi hili la vijana ni kuwasisitiza umuhimu wa wao kwenda kujiandikisha katika daftari lao la kudumu. Lakini pia katika hili kuna wale ambao walikuwa wana hiyo kadi na hawajaweza kuhama kutoka kwenye kata moja kwenda kata nyingine, hao hawahitaji kwenda kuandikisha tena, badala yake watatumia kadi hizo hizo katika kupiga kura. Na kundi lingine ambalo naweza nikalizungumzia ni kwa wale ambao wamehama kutoka kata moja kwenda kata nyingine au jimbo moja kwenda jimbo lingine. Hao wanahitajika kuja kwenye hivyo vituo kwa ajili ya kuboresha taarifa zao ili waweze kuwa na sifa ya kuchagua viongozi wao, yani madiwani, wabunge pamoja na rais. Lakini kundi la tatu ni wale ambao hawana hiyo kadi kabisa na hawajawahi kujiandikisha kwenye hilo daftari la kudumu, basi pia na wao waweze kufika kwenye vituo kwa ajili ya kujiandikisha. Kwa hiyo rai yangu kwa vijana wajitokeze kwa wingi, kwa sababu hawa kila mmoja anayo haki ya kupiga kura na anayo nafasi ya kuweza kumchagua kiongozi atakayeweza kuongoza nchi yetu ya Tanzania. Asante sana.
Naitwa ndugu Ali Ahmad Kahena, ni katibu NRA mkoa wa Morogoro, na leo tulikuwa katika kikao cha tume na wadau mbalimbali, kikao ambacho tumeweza kujadiliana mambo mbalimbali, tumejifunza vitu vingi. Mimi kama mwenyekiti wa NRA mkoa wa Morogoro natoa nasaha kwa wakazi wote wa Morogoro kujitokeza kwa wingi katika swala zima la uboreshaji wa daftari la mpiga kura. Ndugu zangu, tunapeana haya, tunakumbushana kwa maana tuache malalamiko, vijana, wazee, wakina mama. Huu ndo wakati sasa wa kuingia katika uchaguzi, wa kuchagua viongozi ambao tunawahitaji. Sasa huwezi ukachagua bila kujiandikisha katika daftari la mpiga kura. Ndugu zangu, lazima tujitokeze kwa wingi. Makundi yote ambayo tumeyazungumza hapa, wakina mama, wakina baba, walemavu, makundi yote.
Tunamshukuru Mungu kwamba tume yetu ya uchaguzi imetukusanya wadau wote hapa na kuja kushiriki kwenye kikao maalum ambacho kikao hiki kitapelekea katika daftari la kupiga kura. Nikiwa mwenyekiti wa wanawake wajane mkoa wa Morogoro, ninatoa uhamasishaji kwa wajane wote, tusikae nyuma, tujitokeze kwenye uboreshaji wa daftari la kupiga kura sambamba na kutumia haki ya msingi. Muda ukifika tugombee nafasi ili tuweze kuwa washiriki wazuri katika vikao vya maamuzi, kwani taifa hili linatutegemea sana wanawake, linatutegemea sana katika mambo mbalimbali. Hivyo tusikae nyuma, tujitokeze, tuhamasishe katika maeneo mbalimbali ili watoto zetu, waume zetu, majirani zetu, yani tuangalie mbele, nyuma, kushoto na kulia, wote tutoke pamoja tukajiandikishe na baadaye tuende tukapige kura ili tuweze kupata viongozi wazuri watakaotuongoza katika miaka 5 ijayo.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia chaneli yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha komenti yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.